Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana. Mimi ni Mwalimu Ayubu Mangi. Ninakuletea kipindi maalum. Hiki kipindi nitakuwa nafundisha hesabu ya shule ya msingi, darasa la tatu, la nne, la tano, la sita na la saba. Lakini pia nitafundisha sekondari hesabu. Pia sekondari nitafundisha kemia na physics. Lengo ni kuwawezesha wale ambaye wenye changamoto ya masomo ya ziada kuweza kuyapata wakiwa nyumbani. Lakini pia ni kuwezesha matumizi ya tehama katika elimu. Sasa basi, leo nitajaribu kufundisha kitu kidogo. Nitajaribu kufundisha Kiswahili, ambapo kitu nitakachofundisha ni sanaa. Sanaa. Sanaa ni nini basi? Sanaa ni ufundi wa uwasilishaji wa mawazo yaliyo katika fikra za binadamu. Ni ufundi wa uwasilishaji mawazo yaliyo katika fikra za binadamu. Ni kwa nini niamua kufundisha sanaa? Sanaa ni ajira. Hii tu ukielewa peke yake huwezi kulalamika kuwa hakuna ajira. Huu ni mtaala mpya, mbinu mpya ya kueleza umuhimu wa elimu ili mtu awe na malengo katika usomaji. Sasa sanaa ina matawi yake au vipengele vinavyounda hii sanaa. Hivyo vipengele navyo ni kuna utungaji, kuna utarizi, kuna fasihi, kuna uchoraji, kuna ususi, kuna maonyesho au maonesho, lakini pia kuna mziki. Hivi vyote ni vipengele vya sanaa. Kwa hiyo najaribu kuonyesha namna gani tutaweza kuwa tunasoma na ukaelewa vizuri bila usumbufu. Tunaposema fasihi, maonyesho, utarizi, utungaji, muziki, uchoraji, ususi, unaweza ukaanza ukiwa na umri mdogo, labda miaka 3, unajifunza uchoraji, ukawa mchoraji mzuri na ikawa ni ajira, lakini haikuzuii kupata A yako ya hesabu, haikuzuii kupata A ya kemia. Lengo hapa ni kujengewa malengo. Unaweza ukaamua kuwa mtungaji, yani katika uandishi, ukawa unaandika vitabu. Ni kazi ambayo inakupatia ajira, inakupatia kipato. Kuna mambo mengi ya kuandika. Lakini pia unaweza ukawa unafanya maonyesho, labda sarakasi. Ndio maana mtaala mpya sasa hivi kuanzia darasa la awali kuna masuala ya michezo, sports na kadhalika. Kwa hivi ni vitu. Hasa ndugu mtazamaji, haya mambo mengi sana tutakutana katika kipindi chetu. Kipindi chetu kitakuwa kinarushwa YouTube. Nitakuwa narusha mimi mwalimu, nafundisha. Hapa niko katika darasa langu, darasa ambalo nimelianzisha. Niliahidi lakini natekeleza. Sasa wewe unachotakiwa kufanya, unatakiwa uende YouTube utafute Bahari ya Maarifa. Kisha humo utatafuta vipindi ambavyo unavyovitaka. Unatakiwa usubscribe ili wewe unaweza kupata vipindi. Sasa ndugu mwanafunzi, mzazi, mlezi, hizi ni taarifa nzuri, taarifa muhimu. Mtoto anasoma akiwa nyumbani katika usalama. Pia tumeanzisha darasa ambalo atajiunga, tutakuwa tunajaribu kujadiliana. Nisiwe na mengi, ukitaka kunitafuta pia kwa maelezo zaidi unaweza ukapiga namba 0714 18 91 49. Narudia, unaweza ukanipigia simu ama kutuma ujumbe 0714 18 91 49. Haya masomo yatapatikana nchi nzima. Mtu aliyopo Mpanda, aliyopo Ruvuma, aliyopo Mwanza, aliyopo Kigoma, Kilimanjaro, Singida anaweza kusoma kwa mfumo huu. Tumewalenga wanafunzi wa shule ya msingi na wanafunzi wa sekondari. Sekondari kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu. Kwa hiyo tunakukaribisha sana mzazi, tunakukaribisha sana mlezi, uweze kumshughulikia mtoto wako katika masuala ya elimu. Ulikuwa na mimi Mwalimu Ayubu Mangi. Asante sana. Kutana na mimi mtaalamu wa masuala ya kufundisha kwa njia ya masafa. Nikukaribishe sana.